Je, wajua kwamba kuna watu wanatengeneza pesa wakiwa nyumbani? Fuatia video hii mpaka mwisho uweze kujifunza watu wanavyotengeneza pesa wakiwa nyumbani na jinsi ya kuanza na kutumia na kupata faida kubwa mwaka huu kwa kupitia Binance. Jinsi watu wanavyotengeneza pesa kupitia Binance. Mafanikio ya crypto na watu wanaofurahia faida zao. Unataka kujua jinsi ya kutengeneza pesa ukiwa nyumbani? Leo nitakufundisha kila kitu unachohitaji kujua kuhusu Binance, jinsi ya kufungua account, kuweka pesa, kufanya biashara na hata njia nyingine za kupata faida bila kufanya biashara. Watu wengi wanaingiza maelfu ya dola kupitia Binance, lakini bado wengi hawajui wapi pa kuanzia. Ukiwa na simu au kompyuta na mtandao, unaweza kuanza safari yako ya kifedha leo. Wengi wanajiuliza sasa, Binance ni nini? Faida za kutumia Binance. Binance ni soko kubwa zaidi la cryptocurrency duniani ambapo naweza kununua, kuuza na kufanya biashara ya sarafu za kidijitali kwa urahisi. Kwa nini Binance ni bora? Usalama wa hali ya juu. Binance inatumia teknolojia ya kisasa kulinda fedha zako. Ada nafuu. Binance ina ada ya biashara ndogo ukilinganisha na majukwaa mengine. Njia nyingi za kutengeneza faida. Binance sio tu kwa trading, unaweza pia kutumia staking, launchpad na future. Binance inapatikana duniani kote na watu zaidi ya milioni 150 tayari wanaitumia. Ikiwa huna akaunti bado, usikose fursa hii. Jinsi ya kuanza na Binance hatua kwa hatua. Fungua akaunti yako. Kutengeneza akaunti ni rahisi sana. Nenda kwenye linki yangu ya usajili kwenye maelezo ya video hii, kisha jaza email au namba yako ya simu. Baada ya hapo utatengeneza neno la siri lako. Hakikisha unachagua neno la siri lenye nguvu ili akaunti yako iwe salama. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hatua ya pili sasa, thibitisha utambulisho wako, yani KYC. Ili uweze kutumia Binance kikamilifu, lazima uthibitishe utambulisho wako KYC, know your customer. Hii ni hatua muhimu kwa usalama wa akaunti yako ili uweze kuweka na kutoa pesa kwa urahisi. Unatakiwa kupakia utambulisho, yaani kitambulisho chako kama passport au kadi ya taifa na picha ya uso wako kwa ajili ya uthibitisho. Weka pesa kwenye akaunti yako. Baada ya kuthibitishwa, sasa unaweza kuweka pesa kwenye akaunti yako. Binance inakuruhusu kuweka pesa kwa njia tofauti kama benki transfer, kuhamisha pesa kutoka benki yako moja kwa moja. Kadi ya debit yani credit, Visa na Mastercard zinakubaliwa. M-Pesa na njia nyingine za malipo za nchi mbalimbali. Hatua namba 4, nunua sarafu ya kwanza. Ukiwa na pesa kwenye akaunti yako sasa unaweza kununua Bitcoin, Ethereum, USDT au sarafu nyingine yoyote. Kwa wanaoanza, napendekeza uanze na USDT kwani ni stable coin na haina mabadiliko makubwa ya bei. Tengeneza faida kupitia Binance. Hapa ndipo mambo yanakuwa mazuri zaidi. Kuna njia nyingi za kupata faida kwenye Binance na nitazielezea kwa kina hapa chini. Njia za kutengeneza pesa na Binance. Spot trading, yani kununua na kuuza crypto kwa faida. Unaweza kununua sarafu kwa bei ya chini na kuuza wakati bei inapanda. Hii ni njia rahisi ya kupata faida kwa muda mfupi. Binance Future, kupata faida kwa kutabiri mwelekeo wa bei. Hii ni kwa wale wanaopenda biashara ya haraka. Unaweza kupata faida hata wakati soko linashuka kwa kuweka nafasi za long au short. Namba tatu, staking, kupata mapato bila kufanya kazi. Sasa ikiwa hutaki kufanya biashara kila siku, unaweza kushikilia sarafu zako na kupata faida kwa asilimia fulani kila mwezi au mwaka au wiki. Namba 4, Binance Earn, kuwekeza na kupata faida bila stress. Unaweza kuwekeza USDT yako kwenye akaunti ya Binance Earn na upate riba ya hadi asilimia 10 kwa mwaka bila kufanya lolote. Launchpad, kuwekeza kwenye miradi.
Mipya ya crypto kwa faida kubwa. Binance huwa inazindua miradi mipya ya crypto kupitia Binance Launchpad. Ukiwekeza mapema unaweza kupata faida kubwa sana. Fursa kubwa mwaka 2025, usikose. Mwaka huu soko la crypto linatarajiwa kupanda sana. Ikiwa umewahi kusikia kuhusu Bitcoin kununuliwa kwa dola 100 na leo ni zaidi ya dola 100,000. Unapaswa kujua hili ni nafasi nyingine kubwa. Watu wengi waliwekeza mapema na sasa ni mamilionea. Usikose hii fursa. Bitcoin ETF zimeanza, serikali zinakubali crypto na Binance inaendelea kukua. Sasa ni muda mzuri wa kujiunga. Linki ipo kwenye description hapo. Chukua hatua sasa. Hii ni nafasi halisi ya kubadilisha maisha yako ya kifedha. Jiunge na Binance kupitia linki yangu kwenye maelezo ya video hii na uanze safari yako leo. Usikose updates zaidi. Subscribe kwa Nuhu Online TV, acha komenti na like video hii kama imekusaidia. Asante.